Kikao hichi ni cha kikao cha kwanza cha kikanda cha maandalizi ya maonyesho ya kilimo ya Nane Nane ambayo kama yalivyofanyika mwaka jana mkoani Mbeya katika uwanja huu wa Nane Nane, hivyo na mwaka huu pia tunafanya maandalizi hayo kwa ajili ya maonyesho hayo ambayo yatafanyika uwanja huu huu. Kikao hichi kilikuwa kina mambo makubwa matatu. Moja, kufanya tathmini ya maonyesho yaliyopita, na la pili ni kufanya maandalizi ya maonyesho ya mwaka huu wa mwaka 2023. Kwa hiyo kikao hichi kimekuwa na mjadala mzuri na wenye maazimio mazuri ambayo yanakwenda kuboresha maonyesho haya Nane Nane ya mwaka huu 2023 kuwa maonyesho ya kimataifa, lakini pia kukuza standard zetu za maonyesho haya pamoja na miundombinu. La tatu, kuhakikisha wageni sasa wa masuala ya kilimo kutoka nchi mbalimbali wanashiriki maonyesho haya. Jingine ni kuhakikisha michango mbalimbali kutoka kwa wadau na kutoka katika tasnia zetu ya wanashiriki kikamilifu na maandalizi yanakuwa sawa. Na la mwisho kabisa ni ushiriki wa wanambeya, wananufaikaje na maonyesho haya, kwa maana ya ushiriki wao kwenye kutoa huduma kama za malazi, chakula, lakini kama wilaya sisi ni kutoa ulinzi na kuhakikisha amani ipo kwa washiriki wote watakaoshiriki maonyesho haya Nane Nane.
Kwa majina naitwa Jeremia Sendoro, ni katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji kutoka mkoa wa Ruvuma, lakini pia ni mwenyekiti wa sekretariat ya maandalizi ya maonesho ya Nane Nane katika kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Leo tulikuwa na kikao cha kwanza cha maandalizi ya Nane Nane ya mwaka huu 2023, lakini tulianza kwanza na kufanya tathmini ya maonesho yaliyopita ya mwaka jana 2022, ambapo tuliangalia mafanikio yaliyopatikana na changamoto kwa nia ya kuziboresha ili kwamba tufanye vizuri zaidi katika mwaka 2023. Nipende tu kuwaeleza ni wanahabari pamoja na umma wa Tanzania kwa ujumla kwamba maonesho ya mwaka huu yatakuwa ni mazuri. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya waoneshaji na tumejipanga pia kutafuta hata na waoneshaji wengine katika ngazi ya kimataifa ili kuleta chachu na watu wetu waweze kujifunza teknolojia mpya katika kilimo, mifugo, uvuvi, lakini katika kuongeza thamani katika mnyororo mzima wa thamani wa mazao hayo. Hivyo nitoe wito kwa wote tujipange mkao wa kula, tuje kushiriki maonesho haya ambayo yatakuwa ya kivutio kikubwa.
Umuhimu wa Nane Nane ni kwamba Nane Nane inatumika sasa kama kichocheo au kituo cha wakulima kujifunza kilimo bora kwa njia za kisasa, lakini uongezaji wa thamani za mazao wanayo yazalisha. Lakini pia wanaitumia Nane Nane kutangaza, tunaitumia Nane Nane kutangaza mazao yetu tunayozalisha kwa ajili ya kutafuta soko. Kwa hiyo Nane Nane ni muhimu, ndio maana nilianza kwa kushukuru sana serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kurejesha maonesho haya ya Nane Nane, kwa sababu yanatumika kama kwanza kichocheo cha wakulima wetu kuweza kujifunza kilimo bora, lakini pia kushindanisha product zao za kilimo na watu wa maeneo mengine, lakini pia kutangaza product zetu za tunazozalisha wilayani Momba.
Jiji la Mbeya ni jiji kubwa na la kisasa. Ufikapo Mbeya, jibu ni Mbeya Star Inn Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Mwakibete karibu na chuo cha Teofilo Kisanji. Ufikapo hapo, ulinzi ni wa kutosha pamoja na parking ya magari. Gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa namba 0653 922 770 na 0786 528 666 na 0769 144 999.